Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Na before tulale tumekumbuka leo ni Mother's Day and we have decided to talk about motherhood. Na sisi tutakuwa tukiuliza mama maswali na pia atakuwa anatuuliza maswali kadhaa, and I hope that you'll be with us. Na in case uwe na maswali ama comment, please comment on the comment section. Ukuwe na sisi kwa conversation. Like tukiuliza maswali, wewe ukiwa kwa nyumba unajibu ama unauliza, unaweza cheza hii, unaweza ulizana hii maswali na watoto wako as a mother, ama hadi watoto waulize mama zao. So please, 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 please make sure you subscribe, comment and share and hit the notification bell, ndio tukiupload any videos utazipata like immediately. So tutaanza na maswali.
Niko ready na maswali, niulizeni maswali yoyote kwa sababu nyinyi ni watoto wangu.
Shikotaanza swali.
First of all, wacha niwasalimie. Wenye wanatuona, wenye wanatuangalia, wenye wanatuona, tunawasalimia sana tena zaidi, msalimike. Na tena tuko hapa tukiwa na furaha, tukijua mko pamoja nasi na mnatusikiliza. Na kwa hawa watoto wangu, kwa maswali yote wataniuliza, niko ready kwa sababu nawapenda. Na wakati huwanga mi nasema ni vipawa kutoka juu mbinguni. Kwa hivyo ya kwanza, asifiwe milele Jehova, kwa sababu ni vipawa alinibariki nazo kutoka juu mbinguni. Kwa hivyo nashukuru Mungu, na wakati wananiuliza maswali, tunaomba Mungu awe pamoja nasi na nipewe word of wisdom, kwa sababu hao ndio wazazi wa kesho. Kwa maswali yote wataniuliza, naomba Mungu anipee word of wisdom nikiwajibu. Sasa waulize, niko ready kuulizwa maswali yoyote.
So my first question is, how did you feel about giving birth to us? Like unaona vile tuko wengi, nini ilikuwa inakupatia motisha ya maybe I feel like I want another child, and how was the feeling like the first time umetupata, the first few hours ama the first few minutes ama the first few seconds that after immediately ume give birth to us, how did you feel kutushika kama watoto?
Ya kwanza umeuliza kwa sababu nyinyi ni wengi. Ya kwanza nijibu hiyo swali. Ya kwanza nilikuwa nimekosa watoto, sikuwa na watoto. Kwa hivyo lazima watoto wangekuwa furaha yangu wakati nilipata watoto. Ya kwanza kila mtoto wakati nilikuwa nampata, ya kwanza ni kushukuru Mungu kwa sababu katika uzazi kuna mambo na tumeshasikia mtu anaweza pata mtoto akufe ama upate mtoto akufe ama we ukufe, mtoto aachwe ama mtoto akufe mama aachwe peke yake. Kwa hivyo wakati umepata mtoto, nyinyi wote ni wawili mko hapo, kitu ya kwanza ni kushukuru Mungu. Naambia Mungu asanti, niko hapa na mtoto wangu nanyonyesha, cause najua kuna mama alipata akafa ama akapata mtoto huyu mama akakufa. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kushukuru Mungu. Na kitu ingine, ukipata mtoto na utake mwingine, najua hiyo ni mambo ya Mungu, mambo na ni vipawa. Na watoto ni furaha kwa kila mmoja, kwa kila mtu. Kwa hivyo mtoto akiwa furaha ya mtu, unasikia kupata mtoto na mwingine, ndio sababu nyinyi ni wengi na nawapenda tu vile mko. Kwa sababu najua ni vipawa kutoka kwa Mungu. Ninasema kama Hana, hawa ni watoto ulinibariki na wao, na bado nakurudishia Mungu, uwe ukiwatawala, uwavishe kukupenda Mungu na wakutumikie, hawa ni wako. Bwana asifiwe. Nimejibu vizuri?
Amen.
Si ndio?
Hujanijibu the feeling of giving birth to us, like ukipata tu mtoto alafu unamshika hiyo siku ya kwanza, how was the feeling?
Pia lazima iwe ni furaha tele, Kubeba mtoto miezi 9 na Mungu anakufikisha unaona huyu mtoto, inakuwa ni maajabu, kwa sababu kuna wenye wanapatanga miscarriages, wanakuwa na miscarriage. Mwingine akianza kufikisha mwezi fulani unakuta mtoto ametoka, ama mwingine amekufa, mwingine anapata, inabidi lazima aweke kwa incubator. Kwa sababu kwa hivyo wakati uko na katoto umekashika ndiko haka kananyonya, ni furaha kubwa kubwa tena zaidi tena zaidi. Hata kuna wakati mkiwa wadogo nilikuwa nauliza, mi sitaki haka katoto kawe kakubwa, nataka tu kawe kadogo, napenda kushika kakenge, nakapenda sana, nauliza, sitaki kawe kakubwa. Kwa hivyo katoto ni kipawa cha kupendwa sana kwangu. Najua kuna wenye hawapendi watoto wanaua, wengine wanatupa. Kwangu ilikuwa ni furaha kubwa na furaha tele.
Yeah, umenijibu. Iko ndani yako.
Hello, hello fans. So, swali yangu ni, kuna sometimes inafikanga place because my fans in my mom's fans actually in our family tuko 7 girls and one boy and then my mom and my dad, na sasa kuna wale in-laws wamekuja, so we are so many in one family. So sometimes najiulizanga aje, kuna sometimes my mom anafikanga place and anafeel juu obviously sisi zote tumempitisha, kuna the level tumempitisha, and sometimes kama youths, mnaelewa kama youths venye unapitishanga wazazi hell, kuna sometimes inafikanga until ana regret, ana feel like sasa watoto niliwatoa wapi, like hii tabia walitoa wapi? Kwa sababu una feeling like unakuja unambaka unatukas.
Siwezi. Kwa sababu wakati mtu amenikosea, mi sijui nitawaelezaje. Kuna wakati mtakuwa, kuna wakati, mi ningeomba Mungu awafikishe muwe wazazi, mjue upendo wa mzazi na mtoto. Hakuna mtu anaweza curse mtoto wake. Kwangu mi siwezi. Lakini naonanga kuna wengine wanacurse watoto kwa sababu pengine amempiga, amemtusi. In fact hata inafika hiyo kiwango. Unajua mzazi ni Mungu wa pili. Na huanga Mungu anasema laana anaitia nguvu. Kwa hivyo hata anaweza nichapa, nikusamea kama mtoto wangu kwa sababu nakupenda, lakini kuwa kuna laana imetoka kwa Mungu kwa sababu naambia utii mzazi. Lakini kwangu hamjai nifikisha hapo, hamjai nitusi, hamjai nipiga, ni ile tu mtoto hukosea kwa kutojua. Na hiyo kutojua, mi najuanga kabisa, hata mi kuna wakati nilikuwa mtoto na mzazi wangu alinivumilia. Kwa hivyo hata mi nagojanga tu mtu atatoka kwa hiyo utoto, amature, awe mtu mzima, aanze kuunderstand.
Ho, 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 chill, chill. Na sasa, no, I want to understand something. Na sasa juu ulikuwa unajua nilikuwa na utoto, why did you beat me? Mbona ulinipiga? Mbona ulinitusi?
Kwa sababu ya kwanza hata umeleta vizuri, vizuri.
Na ulikuwa unaelewa?
Umejileta sana. Ya kwanza hata kitabu cha Mungu inasema tusiwekee watoto viboko chini. Ya kwanza lazima mtoto adisipliniwe. Ya pili, kabla umature, wakati ulianza kuwa na hiyo uadult, ukaanza kujiona sawa wewe ni mtu mzima, sasa unaweza kuwa na boyfriend hivyo. Lazima ningekwambia wewe si mrembo. Ukae kama kujidharau, usio ukienda. Nakumbuka kuna siku nilikwambia, nani wewe mshauri?
Ai.
Nani wewe mshauri? Nikijua kabisa wewe ni beautiful.
Guy.
Kwa nini? Ndio usiwe ndio asijione sana ni beautiful.
Ile siku tusitaje.
Aende ati kwa sababu nilijua kuna watu hiyo ni personal na wewe ndio umeileta.
Hiyo ni personal. Ah, cheza chini, cheza chini. Hiyo by the way ni personal. No.
Si wewe ndio umeileta? Ati kwa nini nilikuwa nakuchapa na kwa nini nilikuwa na kudiscipline?
No, like no, like naona nilikuwa natetea sisi mami ikuwa unisemee, oh Jesus.
Kwa sababu hiyo kwa hivyo mimi sijui jokes.
Kwani hujui jokes? Ni jokes basi.
Hiyo lazima mzazi kwa hawa. Unaona kabisa ni wa beautiful. Mzazi inakubidi umwambie, unaona akijiona ni beautiful. Ataenda tu akijionyeshana kwa mavijana, unaona mimi ni beautiful. Sasa unamwambia kitu kama mzazi ndio ajidharau kidogo, aone he, hata kama Na mtu fulani ananiambia ni beautiful, mamangu aliniambia mi ni mshongi, ni mwagere.
No, like mom.
Kwa hivyo hiyo lazima mzazi akwambie na vile wewe ni mwagere na vile una hawa watu wachana nao wanakuchezea wewe ni mwagere.
By the way, what's so funny?
Sasa unajua hiyo utaenda tu ukijua mimi ni mwagere. Kwa hivyo mtu fulani wakati ananiambia mimi ni beautiful, mama yangu na anania, lakini
Mm.
Lakini mama, hata kama uliniambia mi sikujua mi ni sura mbaya, nilijua mi ni mrembo.
hiyo ya hiyo
Anyway, the next question is, but then kunivunja moyo.
okay.
Anyway, swali ya pili ni sasa kwa hiyo kwa mafans.
Zinafaa kwa yangu.
By the way, I'm so very beautiful. I'm beautiful. By the way, this is the beauty of God. Si ati mtu amenirembesha, it's only God.
Yeah, fearfully and wonderfully made.
Yes, it's only God.
Mm.
So, mom, the next question is, I know it's kind of weird, it's kind of tricky, but ujibu kama kwa mafans, si kwa mtoto wako.
Mm.
Aya. Like, so kwa swali kwa hivi, usi like don't usikuwe personal sana, usikasirike. So the question is, Like at this level yenye tumefika, like hakuna sisi mtu mwenye ati ako primary ama ako high school.
Mm. Mm.
Kila mtu amefika college, ako
Ako under 18.
Mm.
18.
Mm.
Do you feel comfortable me telling you? No, it's just a saying, but do you feel comfortable me telling you I have a boyfriend?
Mm.
How will you take it? By the let me tell you, nimepita isha 18, naelekea miaka, by the mam, ni hii November nafikisha miaka 21.
Mm. Mm.
So nimebakisha tu nini tatu nifike 24.
Na mm.
I'm only telling, na mconvince ndo asikasirike. Nimefikisha miaka 3 ni maybe nipate mzee.
Eh, sasa hiyo bado bora hainijarishi kwa sababu bado wewe ni mtoto wangu.
Do you feel comfortable me telling you I have a boyfriend?
Hata ukifikisha 100
Yeah.
Mm.
bado wewe ni mtoto wa.
Wako.
Lakini kwa kusema kweli, kuna wakati ningekasirika.
Yes, angekasirika.
Sasa niambie ukiwa na ndio kwa sababu nikakwambia siku ile, kwa sababu ya hiyo miaka, acha si yako
Hata angekupata na kijana angekasirika. Yeah, ongoja. Ah, si, acha na hii story.
Hiyo story sijui
imeisha.
Ah, acha na hiyo.
tuipige.
Ndio na sasa
Hiyo
No.
niko hapa.
story.
Ah, usiseme ah.
Wakati huo kuna age, kuna age, kuna age.
Ah, by then niko na marafiki.
Unajua mtoto wa standard 7? Hapana, hebu kwanza. Hebu nasema hapana, sikuwekelei, tuko kwa swali yako.
37 wapi? Hiyo ndio unaniekelea.
Tuko kwa swali yako.
We, swali gani ya?
Ulikuwa standard?
Tuko kwa swali yako.
Ah.
Kwanza nyamazeni.
Hata class 7 nilikuwa na marafiki.
Ndio nasema, si bado mnigoja. Hata watu watakomenti waambie kwa nini hamnyamazi. Mam aongee kwa sababu umeniuliza katika hii age yako unaonaje mambo na boyfriend, si ndio?
Nimeuliza saa hizi, si kitambo.
Nakwambia, si ndio? Wacha nikujibu.
Wacha mama jibu.
Eh.
Saa hii mtoto wa standard 6 ama 7 hiyo maprimary huko akipata boyfriend ni uchungu kwa mzazi. Hata ukiwa secondary bado hujamaliza masomo yako ni uchungu kwa mzazi, watu wakianza kuwa na maboyfriend hapo mnajifichanga. Lakini sasa ukianza kuwa na huko ma college, mwenye ako na kazi yake na lakini hata hivyo si bado, wacha nimalize.
No problem. Thank you, my Oh.
Bado nimalize. We bado ni mtoto. We bado ni mtoto. Uko kwako? Uko kwako?
Mama, sisi zinafanya kazi.
Koi.
Hauko kwako bado.
Eh.
Chenye ningependa, kuna mambo tunasemanga ni spiritual na ingine ni physical, ni ya mwili. Nikwambie, kuna mitego shetani anaweza akakutega akijifanya boyfriend na anataka kukuharibia maisha yako, hata kama uko age gani. Mi mwenye nataka niambie sahii anataka kuoleka na ako ready na ako na rafiki ni mwenye
Ni mimi. Mm.
uko Kabete, uko Kabete na hujamaliza.
Lakini mama.
Mwenye amemaliza shule, amemaliza shule vizuri, ameenda hiyo college vizuri. Kuna age unaona hiyo age kabisa, hata mtu akikwambia sasa nataka kuoleka, ako ready.
Mm.
Unakumbuka sister yenu mkubwa?
Ah.
No.
Hata wakati aliniambia ako na mtu na anataka kuoleka, hata Nancy wakati aliniambia, mi nilikuwa ready, nikamwambia ubaya.
Lucy. Mm. Mm. Mm.
Nishikuwa niambie Nancy akioleka ulikuwa? Nancy wakati alioleka ulikuwa?
Sijui 7 ama
2019, 2019.
Ulikuwa?
class 8. Sijui class 8 ama form 2.
2019 ulikuwa form 2.
We.
Then nilimaliza form 4.
Tuseme hata kama ulikuwa form 4 ama nini, hata form whatever.
Nilikuwa first year.
Nilimwambia mtu uko na right kwa sababu Umemaliza college na age yako inakukubalia.
No.
Lakini kama ni sister yako angekuja kuniambia akiwa form 2, akiwa form 3, hiyo tungeng'eng'ana.
Tunampiga,
Kwa
No, mom.
tunamuona wo.
hivyo kuna depend, kuna age na kwa maisha yako uko kwa kiwango gani?
Ah.
Uko kwa kiwango gani?
Ati?
Mm.
My ngoja kidogo aniulize swali lingine before story ishe.
Another question. Mm.
No, my question is, sisemi nakuletea niko ready kuolewa. Because mama, acha nikwambie kitu moja. This I'm only trying to say this. I'm only, no, naongelea wasichana wako huko nje. Okay, I'm trying to say this, mom.
Talking for a friend.
Unaona? Yes, I'm talking for my friend wangu yako na shida kama hiyo. I'm trying.
Mimi nawaulizanga.
I'm trying. So mom, sikiza nikuulize swali rahisi, mom. Nakuuliza aje? No, si ati huyu rafiki yangu anataka kupata mzee.
Kukuoa.
Because pia yeye na wacha sio mimi.
Ati unauliza mambo rafiki yako?
Anauliza aje si rafiki na mom, sikiza swali yangu.
Msichana rafiki yako ndio unaulizia?
Msichana na naulizia, I'm trying, my friend, unaniona hapo, you are listening, I know I'm trying.
Hatutaki mambo maswali ya marafiki zenyu.
Mm.
Tumesema hata hao tumewaambia ni nyinyi mnaniuliza
Mm.
Na acha basi nikuulize mimi, si rafiki yangu.
maswali kama mama yenyu, usiniulizie ya mtu mwingine.
Aya, mom, basi acha nikuulize swali. Aya, tuseme sikuji kwako ati nataka tuoane. Because mimi as a person I feel like sijafikisha age, because I want, when I get married, by the way, if you're watching me out there, if you want to marry me, I must have my own car, I must have my own house. Umeelewa? So there's nothing ati nitakuja kwa mama yangu nikijua niishi kwa nyumba yako. But that is a no go zone. Ama nini ani?
Mm.
Oh, so unasema hivyo kwa sababu niko hapa.
But then it's a no go zone. Hapana, no, it's something pia me as a lady I want.
Eh.
Na maana mpaka sasa sijakuletea mzee.
Mm.
So my question is, I'm not trying to say ati nakuletea mzee tuoane. Just a boyfriend. Ndo hata pastor mwenyewe alisema, ma'am, before uoe mtu lazima ukae na yeye kidogo. Si ndio? So unakaa na yeye college ndo in case mkuje muoane mnakuja kusema.
Sasa niwaulize, mi nashindangwa na nyinyi. Kwani hampendangi tu? Kama mimi nasema kama mama wa Afrika, kama mama wa Kenya, ama mama Mkikuyu. Kwani hampendangi Yesu awe rafiki yenyu?
Mom.
Marafiki wa hapa duniani wenye
No, ma, mom,
Yesu.
wanawapotosha.
CPA, you have a husband.
Wenye wanawapotosha.
Yesu.
Mom, no, mom, excuse. Can I ask you a question, mom?
Yesu.
Mom, so you have a husband, Joseph Ndirangu.
Na hii age yangu, hata Mungu anakubali akiwa juu mbinguni. Lakini kwa age yenu na hao marafiki niwaulize.
Mm. Mm.
Sisi tu, hata tunaona vile wanawapotosha obvious and automatically.
Mm.
No, hapana.
Hata mzazi mwenye ako pale tu atasema. Mimi nasemanga kwa mambo yote yenye unafanya, hebu fanya Yesu rafiki wa karibu, hebu fanya Holy Spirit rafiki wa karibu, ndio akupe spirit ya discerning of spirits. Kwa sababu shetani anaweza kuja amejipatiza boyfriend na anataka kukuharibia maisha yako.
Mm.
Kwa hivyo hata bado upate boyfriend lazima uwe na hekima ya Mungu. Mi sikatai, mi hata sikatai.
Alafu, no, my question is, mama, my question is,
Kuwa na uwe na, ukiwa na hiyo spirit ya
Mm.
na mkiamua nyinyi wote wawili mkuwe na Mungu?
kudesign spirit, yeah, ati
Mkiamua nyinyi wote wawili mkuwe na Mungu.
Masaa inasonga, mama iko 18, haifai kwenda long.
hapo ndipo. Oh.
So to change, tuende next question. Chana ya shiko mama shiko na kunywa tu urudie maneno.
Fanya Yesu kuwa rafiki yako ndio atakupea mzee. Yesu, kwa Yesu kuna wazee wazuri, kuna mavijana wazuri kwa Yesu.
Eh, true.
Lakini na huko sitaki muanze kupata na huko nje. Mtapata mashetani wa kuwaua.
Lakini hatuwezi pata wa kanisa yetu.
Si lazima.
Wa kanisa gani?
Si unajua Mungu alijua, Mungu alijua tu, wako anamjua, alimjua tu akiwa kwa tumbo ya mama yake.
Holy Ghost.
True.
Na wewe ukiwa kwa tumbo ya mama yako alijua.
Mom alijua naenda kiama.
Kwa hivyo hiyo ni ya Mungu, na ingine hata tuwezi stahili kusema hapa, lakini mimi kama mama ningewaonya, pendeni sana Yesu na Holy Spirit na spirit ya kudesign spirit.
Ukweli. Mm. Mm.
Shetani asikuje akiwa kijana mzuri na ni shetani.
Kijana handsome.
Hata my question was, nyinyi mmeenda kwa story mingi. My mom, my question was, are you comfortable with it? Yes or no? Are you comfortable with it as a mom since you college?
No.
Hakuna mama anapendanga msichana wake awe
Eh?
Na mtu.
Tena.
na masiba na huko. Sema.
Umeitwa Simba.
Oh. Mi kai hadi siku umenichanganya kasahau. Mi kwa swali. Eh. Eh. Are we good children?
Are we good daughters? Na kama we are, na kama yes, unajua kuna ile we are good kulingana na mama mapenzi yako, but kama kuna errors tuna makingi hapa na pale yenye tuna ni wrong, unaweza taka tu rectify wapi?
He, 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 umefanya vizuri.
Usiseme shiko, usiseme shiko, sema nyinyi kama watoto.
Mimi kwenye ningetaka murectify na mpe heshima nyumba ya Mungu, na wakati mnaenda mbele ya watu wazazi, wazazi si wenye tu wamewazaa.
Useme
Wakati unavaa, naona kwa mavazi,
Yes. Guys, see my dress down there.
naona kwa mavazi, naona kwa mavazi, hata si lazima ifike huko chini,
The here one is mom.
Yeah.
lakini tu kwa at least kwa chini ya magoti, hiyo iko na heshima. Chini tu ya magoti, isiwe juu ya magoti. Iko na heshima mbele ya wazazi wenyu na wazazi wenyu wako na hapo nje. Kwa mavazi uko nataka murectify. Kwa mavazi, kwa mavazi, kwa mavazi. Muwe mkienda kama wasichana wazuri, sijawahi waona mkivaa vibaya. Lakini sijawahi ona mkivaa vibaya. Na kwenye pengine unajijua, unajua huwezi valia mbele yangu, ni wakati hauko, uko Kabete, unavaa vile unataka, ukiwa Kiambu Kist unavaa vile unataka.
Tunavaa vizuri.
Kwa hivyo wakati kama mnavaanga penye siuko mnavaa kwa mavazi ndio nataka kuwahimiza sana tena zaidi. Ingine ni kuheshimu wazazi, hata kama hajakuzaa ni mzazi wako. Yeyote mkubwa kukuliko amebeba baraka zako, anaweza kukulaani, anaweza.
Na.
Na ingine, wacha nimalizie. Na ingine ni wakati umeenda na hapo nje kuguza kitu ya wenyewe. Mimi sikainiletea jasho ya wenyewe.
Oh Jesus.
Unless umekopa na unajua utarudisha. Lakini umechukua kitu ya mwenyewe pale. Ati ulienda kwa gari ukafanya hivi, ukachukua kitu ya wenyewe hivi. Ama ukasema umekopa mtu utamrudishia na unajua kabisa utamrudishia, hiyo ni ya wizi. Nisikailetewa jasho ya wenyewe.
Mam, lakini yuti wanaelewa hapo nje.
Kwa hivyo, kwa hiyo, yeah, hizo ndizo ningetaka, siwezi taka muwe nazo.
Mam, kuna rafiki yako unaweza.
Peka swali. No, si swali, ni comment. Sorry. Unajua, sikatai mama. Unaona ile kitambo kila mtu mwenye alikuwa huko nje alikuwa mzazi wako. But nowadays watu wana provoke mtu, eh?
Yes, kama ile time tuliendanga na nani? Kama ile time tuliendanga na Seba. Kwanza wewe mtu nikikupata nitakutafuta. Huyu mtu alituangushia sukuma zetu chini.
Anakutusi, anakufanyishia madharau.
What do you expect?
What do you expect? Ni kwamba unaweza ona hadi mama wenyewe bado.
The same way pia mimi nilikuprovoke ukaniambia mimi ni sura mbaya. The same way that person ananiprovokingi. I will never forget that day. But then that day, hey, my mom made me cry.
Sasa na wewe ulikuwa form 1.
Cry. Na mimi, we, hata na form 1.
Alikuwa form 1.
Nilikuwa nataka nimwambie si mrembo.
Kwani hiyo time, no, hiyo time nikuulize ati one thing, unaona one thing.
Ndio asiende tu akijionyesha kwa ati ni mrembo, ni mrembo.
Unataka
Kwanza hata
Lazima hiyo ningekata kwanza.
tuanze story, unataka tuanze story bado katisha.
Lazima hiyo ningeikata. Najua ni mrembo na nazaa wasichana warembo. Lakini hiyo lazima ningekwambia ndio.
yes. Beautiful. Ni venye sisi kuna giza, mkuje mnitafute mchana.
Kwa hivyo mi naona, unaona tunaambiagwa aje?
Mimi ni mrembo watu.
Unaona tunaambiagwa aje? Unaweza toa vita ujiletee shida. Unaweza taka kwenda kujilipishia kizazi, kisasi ama kizazi, kisasi ulete shida.
Kisasi.
Ingine ndio tunaambiwa kuna wenye tu wataona kama anasema vibaya. Kama kwangu mimi nimefanyiwa mengi mengi. Na yote yenye niliachia, niliacha tu hivyo. Hao sasa ndio wanaibikanga. Ulinyamazia, unajua kuna Mungu wa kulipishia.
Mom.
Ndio hiyo. Ndio hiyo, hakuna haja. Nyingine mtapigana, mpigane, mjikute police station. Kuna haja gani?
Hakuna.
Kwa hivyo mi naona, si amekufanyia hivyo, amekutusi. Hata akikuita dogi, si unajua wewe huna mkia, unajijua huna. Kwa hivyo hiyo maneno inamrudianga yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ndiye anarudiwa na hiyo maneno yenye anakuita. Unamwachia, unaenda na kesho anakuta una shine. Kwa hivyo achana nao, wanasema, wanaongea, kesho atakukuta tu kisha na yeye ndiye ataibika kwa sababu kuna kesho.
Basi, mom, mom,
Unajua kesho tutakutana, uaibike kuniface. Afadhali wakati watu wanaachana na amani, ndio kesho wakikutana Hawataibika hata kama ni miaka mingapi.
Lakini ngoja hapo.
But
Mm.
Kuna mwenye unamwachia Mungu anaibika.
Mm.
Ngoja.
Mm.
Mwenye amekupata super, akona guts za kukusukuma hivi.
Mm. Mm.
msukume pia yeye, hata kama Mungu
Kukusukuma na madharau, huyo mtapatana wapi kwingine? Si umsukume mmalizane, asiende kusukuma mtu mwingine.
msukume. Plus kitu ingine pia wewe, hata wewe ukinipata hapo nje, umesikia vile Mungu amesema, pia hata wewe nikome, achana na mimi.
Kuju kuna there are some parents who do provoke people.
Avoid me please.
Like yeye vile yako, yani ameamka tu asubuhi tu hivi akuja kuchokoze. What do you expect?
Tuambie nani alikufanyia hivyo? Nani?
Nairobi mimi nimeprovokiwa mam.
Kwa hiyo maploti mimi ni wangapi?
Kwanza heri wewe, mi kuna siku ingine
Mimi ni wangapi?
Kwanza mama
Mimi ni wangapi?
kwanza acha nikupe, acha nikupe, kuna siku ingine nilikuwa navuka lami.
Niulizeni. Sasa
Sasa sijui kama alikuwa demu ama alikuwa mama ama alikuwa nani. Nimevuka hiyo pande hiyo ya Kirigiti, navuka lami. Yaani nimepita tu hivi mtu ananigonga kofi ya mgongo. Like what do you expect?
hiyo ni kawaida ya Nairobi.
What do you expect?
Mtu anasukumanishwa unagongwa, na pengine wewe ni mgonjwa, wewe ni nini, unarushanishwa.
What do you expect?